Huenda sisi tumekaa hatuna hili wala lile, lakini mwenzetu King Kiba huko aliko ni mume wa mtu. Amefunga ndoa na mpenzi wake Fadhila Nkulo, maarufu kama Melanin. Anaitwa Real Melanin kwenye ukurasa wake wa Instagram. Sasa of course mi nakuwa na bumba bumba tu hapa kwamba huenda wamefunga ndoa na nini. Hajathibitisha rasmi kama wamefunga ndoa, lakini kamuita mke. Sasa mtu mzima kama Alikiba mpenzi anamuita mke, I don't know about that. Lakini imekuwa ni kamjadala fulani ka chini chini huko mtandaoni kwamba kumbe Kiba kaoa kavuta jiko ndani. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kile ambacho amekiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram pale kwenye Insta story, akiwa amepost picha ya mrembo ambaye mara kadhaa wameonekana wakiwa pamoja kwa kificho. Of course hawajawekana wazi na nini, ile kupostiana my love na nini. Though yule dada alikuwa na post, lakini Ali the other day I asked him about it, akasema akagoma kujibu, you understand. Lakini leo amempost yule dada na amemwandika wife. What do you think? Ameoa tayari? Hii ndo replacement ya Amina au wife ni mahaba yamemzidia mfalme wenu wa Bongo Flava? Karibu sana. Hii ni E Trending ya Rick Media. Mimi ni Sarafina Jerry. Yes, Sarafina Jerry, niko hapa na Silent Ocean, Simba wa Bahari. Wanakuambia ukiagiza nao haujapoteza. Fanya kuagiza nao sasa hivi kutoka sehemu tano duniani: India, Uturuki, Marekani, Dubai pamoja na China. Lakini pia niko na Jizo Sound, wao wanakukumbusha kwamba wao ndo wanoma kwenye mambo ya sound. Wacheck saa hii kupitia ukurasa wa Instagram kama Jizo Sound. Nenda kwenye link pale wamekuwekea, I mean, nenda kwenye bio pale wamekuwekea link ya kwenda kwenye website yao ukafanya manunuzi sasa hivi. You are safe kama unatumia Jizo Sound. Sasa nilikuwa nakwambia kuhusiana na Ali Saleh Kiba aka Kibanio aka mfalme wa Bongo Flava. Yeye bana kupitia ukurasa wake wa Instagram pale kwenye Insta story. Actually leo ni birthday ya yule inasemekana ndo mpenzi wake. Sasa haisemekani tena ndo mpenzi wake, maana yeye mwenyewe sikaposti. Amepost kupitia ukurasa wake wa Instagram. Leo ni birthday ya yule dada Real Melanin ambaye jina lake ni Fadhila Nkulo. Ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram Alikiba kwenye Insta story, and then akaandika happy birthday wife, akaweka na love. Hii ni taarifa mbaya kwa wote mnaomcrushia King Kiba, Ali Kiba. He is taken guys. Nacheka lakini naogopa. Anyways, kulikuwa na hizo story mtandaoni tangu Alikiba alipoonekana kwenye birthday ya huyu dada. Ilikuwa mwaka juzi kama sijakosea, mwaka jana au mwaka juzi, mwaka jana if I'm not mistaken, wakiwa wanalishana keki na nini, watu wakasema huyu ndo mpenzi mpya wa Ali. Picha zilikuwa za kujificha na nini, kina Juma Lokole wote posti posti. Mdogo mdogo tukaja kuona huyu dada naye kwenye birthday ya Alikiba akaja kumpost Ali kupitia Snapchat yake akaandika happy birthday babe. Naona watu tukasema kwani ni nini? Ndio hiyo nikaja kufanya interview na Alikiba nikamuuliza kuhusiana na ile post ya yule dada, lakini akacharuka kweli kweli, ikiwa na maana kwamba hataki kujibu lile swali. Unaona? Sasa leo amekuja kumpost yeye mwenyewe dada yule yule kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuandika happy birthday wife. Sasa swali ni kwamba alikaoa kabisa? Maana inasemekana walikuwa kwenye mahusiano kwa muda kidogo. Unaona? Okay, nacheka lakini avichekeshi ila mimi nacheka. Sasa huenda kaoa, na kama kaoa itakuwa ni ndoa yake ya pili, which is really good. Instead of kufanya hayo mambo nje ya ndoa, ni bora wawe ndani ya ndoa. Na alisema kwamba anaweza kuoa mke mwingine. Na kama unakumbuka kuna interview yake moja alifanya na The Throne ya Crown.
Na akaweka wazi kwamba kwa sasa yuko kwenye mahusiano. Kumtaja aliyokuwa naye kwenye mahusiano ndo hakumtaja, lakini aliweka wazi kwamba yeye kwa sasa yupo kwenye mahusiano. Sasa mahusiano alionayo ndo ya huyu mrembo, huyu Fadhila wanamuitaga Fadhila South Africa, Fadhila Msaus. Nafikiri aishaishi kule kwa kipindi fulani. So mambo yamekuwa mazuri bana. Alikiba kuweka wazi kwamba huyu ndo mpenzi wake, mke wake. That's good man, that's good. Na alishaweka wazi kwamba talaka alishatoa kwa mke wake Amina, yule wa kwanza ambaye ni mama wa watoto wake wawili wa kiume. Aliweka wazi kwamba tayari katoa talaka. So he is single man. Lakini sasa hivi amemposti huyu dada na kuandika happy birthday wife. What do you think? Ukipita kwenye peji ya Real Melanin, utagundua kwamba kwenye safari kadhaa za Alikiba na yeye yupo na karibia zote tu, kwa sababu hapa nikianza kuangalia hii picha aliovaa kijani ilikuwa ni ile safari ya Dodoma, na picha alikuwa amepigwa na mdogo wa Alikiba, Abu Kiba. Unaona, na mahusiano ni mazuri kiukweli, kwa sababu unaona akiwatagi wana respond, na kuna video kadhaa nishaona za huko TikTok kwa huyo huyo Fadhila yuko na wakina Abu. So mahusiano yako mazuri na shemeji zake. Kuna hii nyingine alipost yuko mbuga za wanyama, which is Alikiba na wadogo zake pia walikuwepo. So alikuwa na Alikiba. Kuna hii nyingine alipost akiwa Zanzibar na Alikiba alikuwepo hapo. Kuna hii nyingine tena Zanzibar, kuna kipindi fulani Ali alikaa kaa Zanzibar. Hizi zote alikuwa na huyu nani, Cute Melanin, I mean Real Melanin. And then posti zake pia nyingi anafuta huyu dada. So yeah, Ali hawakuamua kwenda ile ya kuonyeshana kabisa my love, my honey, bunny, my nini. Lakini Ali leo yamemshinda. Wewe mapenzi unayajua, mapenzi ya kuficha ficha ni mapenzi basi. Ameamua ajipostie mzee wa watu. Ah, happy birthday wife bana, we mtajua wenyewe bana. Kesi isiwe ngumu wala nini. So anyways, the question is, amepost happy birthday mke wangu kwa mahaba, ndo kumuita mke wangu, au kweli ni mke wake tayari ameshaoa? The question is, is he married to this girl or not yet? Lakini kwa sasa hivi tuende kama ameoa, kwa sababu mpaka anaita wife, huenda tayari kamweka ndani. You never know by the way, maana mtu yuko naye kila sehemu, kila sehemu. And by the way, ana drive ile Benz ya Alikiba ile nyekundu, sijui damu ya mzee, ana drive huyu dada. So it is what it is.